Bwana hapa Jangwani makao makuu, kama ambavyo unaweza kutazama picha yangu ya drone kabisa. Kila mtu anataka kuwa sehemu ya hii ya watu kuweza kupata supu mjarabu kabisa, makao makuu ya klabu.
Twende taratibu. Turudi nyuma, tuwarudishe nyuma watu wote. Tunasimamisha zoezi, turudi nyuma. Turudi nyuma.
Bwana ni mwendo wa supu hapa Jangwani. Yaani mambo hayaeleweki, mambo yamekuwa buruburu, mambo ya supu.
Wananchi, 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 tusikilizane sasa, tusikilizane. Supu ipo ya kutosha na kila mtu atapata. Tunaomba muwasikilize security wetu. Haya, subiri nisikilize mimi, nisikilize mimi. Rudini nyuma, kila mtu arudi hatua moja nyuma, kila mtu arudi hatua moja nyuma. Twende nyuma, twende nyuma wananchi, tusogee. Jamani, naomba tusogee wote, mtapata, mpo kwenye laini mtapata.
Yaani mtoto wa Mudi kama embe wauani kwangu mimi.
Hatua moja nyuma,
Mimi najipigia tu sasa hivi. Najidufulia tu sasa hivi.
twende mwananchi, twende hatua nyingine, twende hatua nyingine mwananchi, twende hatua nyingine mwananchi.
Kwa hiyo kama hivi na nyinyi wananchi, na nyinyi waandishi wa habari mnakaribishwa pia supu. Alafu niwaambie watoto wa Mudi, hii shughuli ya wananchi na wananchi wenzao.
Turudi, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma.
Yaani hii issue ya wananchi sisi mabingwa wa nchi. Mtoto wa Mudi shughuli haimuhusu. Maana wale watoto wakija hapa, yani kitakachokuwa kimewaleta hapa ni urafi.
Safi, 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 safi wananchi, turudi nyuma.
Hii shughuli ya Yanga kwamba tumemnyoa mtoto wa Mudi, tunasherehekea ubingwa, tunasherehekea twende kwenda Zanzibar.
Safi wananchi, turudi nyuma. Safi wananchi, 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 turudi nyuma.
Kwa mtoto wa Mudi akija hapa, huo utakuwa ni urafi. Mwambie
Bwana, mimi nikushukuru sana.
bana, unaendelea kula good time. Mwambie mtoto wa Mudi pole sana, timu mabingwa. Ukiwa na viongozi kama kina engineer, unakula good time tu muda wote.
Poa poa.
Nani kama Yanga?
Bwana fresh. Hiyo kati kati tunaanza tena.
Haya, sasa sikiliza, tumewapa nafasi kwa utaratibu mzuri, sawa eh?
We Baraka. Bwana, baada ya kupiga supu kidogo, watu wanaburudika na mziki na Dogo Pateni. Unajua mambo ya burudani haya kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga. Watu wameshiba supu, wanaendelea kuenjoy kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Endelea kuenjoy, mimi ni Mavala, wakati wote ni burudani kama hizi zikitokea hapa. Mabingwa hawa ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu huu tena mwingine mara nne mfululizo wanachukua hapa burudani, burudani hizo, burudani, burudani, burudani zikiendelea hapa makao makuu ya klabu Yanga. Endelea kuenjoy, mimi na sign up kutoka hapa na and God bless you. Enjoy, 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 enjoy. Bwana, kutoka Jangwani makao makuu, wananchi kama ambavyo naona wamefurika kweli kweli kwa ajili ya ishu ya supu.
Haya, kwanza huyo kwanza. Haya, kwanza toka kwanza. Sasa mliobaki wote vijana mimi nawamudu. Vijana rudi nyuma. Rudi nyuma, mnaeka mchanga, rudi nyuma.
Yes, supu Jangwani, wakiwa wamefurika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya kupata supu hii, supu ya ngamia.
Haya, Tina, lete mzigo.
Yes, kila mtu anatamani kuwa sehemu ya hili.
Lete mzigo. Nitakaye mgusa ya kugusa.
Yes, imekuwa ni jambo ambalo la furaha sana, wananchi ambao wamepanga mistari mirefu zaidi hapa yes, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya hii supu Jangwani.
Haya, tunaomba security saba, security saba waje huku upande wangu. Waje kwenye tenti hapa ndani. Security saba.
Picha ambazo ziko mbalimbali hapa kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga, akiwa na burudani yake ya kiaina yake.
Security saba. Security saba waje hapa kwenye tenti. Mimi wote nawajua. Mzee, mzee wangu.
Bwana shetani vipi? Nakuja, nakuja. Nakuja.
Mpe huyu mzee, mpe huyu mzee.
Kipiga drone.
Hao wapo kwenye mstari. Jinsi mnajichomeka. Hao wapo kwenye mstari. Sawa, sawa, tulia. Tunaomba security saba.
Yes.
Mbona mji? Security saba.
Aidha, kama umepigwa faini, watu wanaweza kumchangia msemaji wao. Kama umepigwa faini, watu walichanga shilingi 10, shilingi 500 kwa ajili ya kwenda kulipa hiyo faini.
Sawa.
Kwa maana yake ndani ya msimu huu, maana yake maeneo yote unaweka tiki, uongozi unaweka tiki, benchi la ufundi na wachezaji unaweka tiki, mashabiki na wanachama unaweka tiki.
Mwalimu, kwa upande wa Simba unaona ni maeneo gani ambao wamefaulu sana msimu huu?
Hamna sehemu hata alifurahi jambo hata moja.
Mwalimu.
Sikiliza Mavara.
Mwalimu.
Mimi ni so interview masikia.
Hapo ndo unanifanya interview inakuwa ngumu. Huwezi kusema msimu mzima kabisa Simba hajafanikiwa. Sio kweli.
Msimu huu Mchobe.
Jambo maeneo gani ambayo amefanikiwa?
Hamwezi kumaliza nyinyi
Msimu huu Simba unasema Simba amefanikiwa sehemu gani? Simba amefanikiwa katika sehemu moja tu.
taratibu unaendelea
Na uongozi wa Simba naweza nikasema hapa amefanikiwa.
zinakuja nyinyi.
Wametumia ujinga wa mashabiki wao na wanachama wao kuwadhulumu ndani ya msimu huu. Msimu huu wamewadhulumu mashabiki wao mara mbili. Mechi na Berkane viingilio vimeenda na maji, mechi na wale wa Tunisia vimeenda na maji. Wamefanikiwa kuwadhulumu mashabiki wao furaha, wamefanikiwa kuwadhulumu mashabiki wao viingilio. Hayo ndio mafanikio yao ndani ya msimu.
Hata usajili kila kitu amefeli mwalimu.
Kizungumza msimu huu ndio msimu waliofeli kusajili kuliko msimu wote. Tulifanya interview mwanzoni Mapala. Sio kama unafanya kama una review hizi interview.
Uliniambia kwamba habebi kombe.
Kwanza kutoka kubeba kombe nikwambia msimu huu ndo amesajili wachezaji ambao uwezo wao ni mdogo. Nakupa mfano mzuri. Simba msimu wa mwaka jana walimwacha mtu anaitwa Saido, uongo kweli?
Kweli.
Saido kwa na almost magoli karibia 18.
Na 19.
18 19, si ndio?
Nakumbuka hiyo.
Mwaka huu akamsajili mtu anaitwa Charles Ahoua. Charles Ahoua na 16.
16.
16 na 19, haujajibu swali.
Na ndio top scorer.
16 na 19 ni nani ambaye ana mchango mkubwa?
Mwenye 19.
Unamwacha mwenye 19 na kumsajili mchezaji ambaye magoli 16. Hapo umefaili au umefaulu?
Sawa. Unajua.
Achana na hapo. Katikati mkasajili Inonga Baka. Inonga Baka. Anaondoka Inonga Baka, unamleta Chamu. Chamu na Inonga Baka nani bora? Inonga Baka anaondoka ndani ya Simba, ana vikombe viwili.
Wewe ndio tuambie.
Chamu yuko ndani ya Simba kila mechi anachomesha yeye. Anaondoka Aishi Manula goalkeeper namba 1, anakuja Pipi Kamara. Nikwambia Manula ni bora mara 100 kuliko nani? Pipi Kamara.
Kabisa Manula.
Kabisa. Na hii ndio utakuja kupata takwimu.
Manula ni bora.
Kabisa. Simba alicheza na Pamba. Pamba alipiga shot on target moja, sio kama unafahamu. Pamba akapata goli. Nakupa mfano wa pili. Simba tena Mashujaa. Mashujaa alipiga shot on target mbili. Mashujaa akapata goli. Unaelewa? Simba akacheza mechi nyingine na JKT. Na JKT. JKT akapiga shot on target, Simba akapiga shot on target kwa Pipi Kamara. Kila ukienda golini kupiga shot on target, goli. Yanga katika mechi ya juzi kapiga shot on target tatu. Mawili goli, moja imetoka nje. Kwa tafsiri Pipi Kamara ukimfikia golini anaruhusu magoli. Amecheza na Berkane. Berkane na Simba, Berkane walipiga mashuti 4.